Chukua mambo 10 muhimu yaliyotokea katika mechi ya kwanza ya michuano ya AFCON 2022 kati ya Cameroon na Burkina Faso. Mtanange uliopigwa majira ya saa 1 kamili usiku kwenye uwanja wa Paul Biya Stadium huko Cameroon. Jambo la 10, kabla ya mtanange huo kuanza, rais wa Cameroon Paul Biya pamoja na mke wake Chantal Biya walizungushwa na gari katika uwanja huo kwa lengo la kuwapa salamu mashabiki waliokuwa uwanjani hapo. Tukumbuke michuano hii inafanyika nchini kwake huko Cameroon. Jambo la 9, uwanja uliotumika kuchezesha mechi hiyo unajulikana kama Paul Biya Stadium unaopatikana Olembe, Yaounde huko Cameroon. Uwanja huo ndio unaongoza kwa ukubwa nchini Cameroon na ukishika nafasi ya 9 barani Afrika. VAR imetumika kwa mara ya kwanza kwenye mechi hiyo kwenye kombe la AFCON mwaka 2022 ikisaidia kutoa penalti kwa upande wa Cameroon iliyofungwa na kapteni wa Cameroon Vincent Aboubakar katika dakika ya 40 ya mchezo. Jambo la 7, mabadiliko ya mchezaji wa Cameroon Karl Toko Ekambi akimpisha Eric Maxim Choupo-Moting yanakuwa mabadiliko ya kwanza katika michuano ya AFCON 2022 huku mchezo mzima ukishuhudia mabadiliko mara 7 tu. Jambo la 6, mchezaji wa Cameroon Vincent Aboubakar anakuwa mchezaji wa kwanza kufunga mabao mawili katika mechi moja kwenye michuano ya AFCON mwaka 2022 huku yote yakiwa ya penalty dakika ya 40 na dakika ya 45 ya mchezo. Jambo la 5, goli la kwanza katika mechi hiyo ndo litakuwa goli la kwanza katika michuano ya AFCON 2022 ambalo limefungwa na mchezaji wa Burkina Faso Gustavo Sangare, assist kutoka kwa Bertrand Traore. Jambo la 4, mchezaji wa Burkina Faso Steve Yago anakuwa mchezaji wa kwanza kupata kadi ya njano katika dakika ya kwanza ya mchezo huku mchezo mzima ukihesabu kadi 3 tu za njano. Jambo la 3, mchezo huo umeshuhudia penalti ya kwanza ya mashindano iliyotolewa katika dakika ya 40 ya mchezo kwa upande wa Cameroon, penalti iliyozamishwa kambani na Vincent Aboubakar huku mchezo mzima ukiwa na penalti 2 zote zikienda kwa upande wa Cameroon na zote zikitiwa nyavuni na kapteni wao Vincent Aboubakar. Jambo la pili, mchezo huo umeshuhudia magoli yote matatu ndani ya kipindi cha kwanza huku kipindi cha pili kikimalizika kwa timu zote kutokuruhusu magoli. Jambo la kwanza, timu ya taifa ya Cameroon inakuwa timu ya kwanza kupata ushindi katika kombe hilo la AFCON mwaka 2022 ikiifunga timu ya taifa ya Burkina Faso mabao 2-1 huku ikimiliki mpira kwa asilimia 62 dhidi ya asilimia 38 za Burkina Faso. Endelea kufuatilia Habari Kwanza, pia usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata habari zote zinazohusiana na michuano ya AFCON mwaka 2022.